Yanga wanasema hawajamsamehe Kagoma, shauri liko TFF.
Wachezaji wetu wengi wana upeo mdogo wazawa wanasaini mikataba miwili.
Ala.
Sikumbuki mara ya mwisho mchezaji wa kigeni kufanya double signing. Wachezaji wazawa wanatuaibisha kwa mienendo yao wanayoifanya kwenye masuala ya mkataba, na hasa zama hizi ambazo wana wanasheria, wana mameneja na wakati mwingine hadi mawakala.
Yeah. Halikuliona hili hao.
Habari ambazo ninazo ni kwamba Kagoma alianza kusaini Yanga.
Ala.
Baadaye Simba wakamwahidi dau kubwa zaidi, akasaini Simba.
Simba.
Ya sasa ya hapo akawa amekwisha fanya double signing.
Double.
Ambacho ninakijua so far ni kwamba ili sakata limerefushwa, lakini Yanga wako tayari kumwachia Kagoma.
Sasa shida ni nini? Kwa nini lisiishe?
Swali lako zuri. Shida hapa katikati, kuna shida zimetokea. Habari za ndani ambazo ninazo ni kwamba Yanga baada ya kuona sehemu yao ya kiungo imesheheni, walikuwa tayari kumwachia Kagoma, lakini kuna maneno ya maudhi yakawa yanatoka upande wa pili, na nimecheka, nimeambiwa Ahmed Ally ndio anahusika kulitia ugumu zaidi ili swala, kwa sababu ya baadhi ya kauli kama vile kusema huyu mtoto amechagua kucheza huko, hawezi kwenda kucheza na wazee kule.
So kauli za utani wetu wa jadi au kwenye issue serious
Sasa inatia hasira upande wa pili. Unajua, ukiwaangalia viongozi wa Simba na Yanga wanafuata hisia za mashabiki kwamba hawa watatuona sisi tumeshindwa ili sakata, basi tusonge nalo mbele. Basi tusonge nalo mbele, tuonyeshane haki iko kwa nani. Of course una pande mbili za kulaumu. Pande ya kwanza ni ya mchezaji mwenyewe kwa kiasi kikubwa, lakini sasa kamati wakati inaendelea kufanya ule mchakato, bodi ya ligi ikamruhusu Kagoma kucheza Simba.
Ala. Sasa ilimruhusu vipi na mikataba miwili?
Sasa ndio swali lo, wakati shauri lenyewe lilikuwa linasikilizwa leo. Kwa hiyo ilionekana kama vile leo Yanga wangeenda kujitoa kwenye sakata zima, labda kurudishiwa chao or whatever, lakini baada ya hizi kauli za hapa katikati zimewatia hasira zaidi. Wamemhamisha mwanasheria wao, sijui tunataka shilingi milioni 500, tunataka nini, lakini zaidi wanataka tu kujiklia kwa mashabiki na wanachama. Wanataka Kagoma mwenyewe ajitokeze aombe radhi na akiri kusaini.